Tunakumbuka tarehe 4 ya mwezi wa 10 tuliweza kumpoteza mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu, na msiba wake uliweza kuwagusa sana watu wengi ikiwemo wasanii wa muziki, lakini pia wasanii katika tasnia ya uigizaji, na watu wengi sana walihudhuria msiba ule. Na sababu kuu ya kifo chake, kaka mkubwa wa Dida Shaibu aliweza kuianika kwenye mitandao ya kijamii kuwa Dida alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na alikuwa anatumia pombe kali, na hivyo vidonda vya tumbo na pombe kali ni vitu viwili tofauti, na hivyo kusababisha vidonda vya tumbo kuchachamaa na mpaka kupelekea umauti wake. Lakini aliibuka Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuanika ukweli wote kuwa Dida alikuwa rafiki wake wa karibu na alikuwa akimweleza sana mambo yake ya karibu, lakini pia alifunguka na kusema kuwa Dida hakufa na vidonda vya tumbo bali alikuwa ana ugonjwa wa ukimwi, na ukimwi wengi tunafahamu usipomeza dawa kwa siku kadhaa basi hali yako inakuwa inadhoofika na unasababisha kupoteza maisha. Na Mange Kimambi alianika kwenye mitandao ya kijamii kuwa Dida alikuwa na ukimwi na alikuwa akitumia dozi, lakini aliweza kuacha dozi zake ndani ya siku 3 na kusababisha kuzidiwa na kuweza kupelekea umauti wake. Na watu wengi sana walimvaa Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuweza kuanika ukweli huo. Lakini leo kubwa zaidi, mwanakaka ambaye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na marehemu Dida, ambaye tuliweza kumuona pia kwenye msiba huyo kaka aliweza kuhudhuria msiba huo, na mpaka sasa hivi hatujaweza kulifahamu jina kamili la mpenzi wake na Dida. Na unaambiwa mpenzi wake na Dida mpaka sasa hivi anamezidiwa na yupo hospitalini, lakini ugonjwa ambao unasemekana unamsumbua ni ukimwi, yani na yeye pia ni mtu ambaye ni muathirika na anatumia vidonge vya ukimwi. Sasa swala hilo limeweza kuthibitika wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa huenda ni kweli Dida alifariki kwa ukimwi kwa kuacha dozi zake. Na Mange Kimambi baada ya kuanika ule ukweli, watu wengi sana walimjia juu kwa kuona kuwa Mange Kimambi anatafuta followers na viewers tu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siku ya leo mpenzi wake na Dida ameweza kuzidiwa na kukimbizwa hospitalini, na inasemekana na yeye pia alikata tamaa ya maisha, kwani alikuwa anampenda sana mwanadada Dida, akaamua kuweza kuacha kunywa vidonge vyake ili tu aweze kufa amfate Dida huko alikoenda. Lakini ndugu wa mpenzi wa Dida wameweza kufunguka wazi na kusema kuwa swala ambalo linamsumbua ndugu yao basi ndio hicho hicho kilichomuua mwanadada Dida. Sasa mpaka sasa hivi tunajiuliza kilichomuua Dida ni vidonda vya tumbo au ni ukimwi au ni hivyo vidonge kuviacha vya ukimwi kama Mange Kimambi alivyokuwa anasema au ni nini? Sasa mpenzi wake baada ya kuibuka wazi kuwa amezidiwa siku ya leo na kukimbizwa hospitalini, na ndugu jamaa na marafiki wakiwa wanasema ugonjwa ambao umemuua Dida basi ndio huu huu ambao unaendelea kumtafuna mpenzi wake na Dida. Maswali mengi bado yamebaki kwenye mitandao ya kijamii na kuzua gumzo kubwa baada tu ya mpenzi wa Dida kuzidiwa na kukimbizwa hospitali siku ya leo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel yetu pendwa ya Perfect Bongo TV, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.